Asilimia 70 ya ulimwengu mzima imechukuliwa na maji na asilimia zilizobaki ni nchi kavu. Hivyo kwa mahesabu haya moja kwa moja tunaweza pata hisia kuwa inawezekana kabisa kuwa ndani ya maji kukawa na vitu vingi sana vya kutalii na kushangaza kuliko mbuga, miji, majengo yaliyopo nchi kavu. Lakini je, kuna ushahidi wowote wa kuhusu hili? Jibu ni ndio. Waogeleaji mbalimbali kutoka sehemu tofauti tofauti za dunia walithibitisha uwepo wa vitu vingi vya ajabu ambavyo havikutarajiwa kukutwa ndani ya maji. Lakini wao walivikuta na kufanya dunia nzima ibaki mdomo wazi. Vitu hivi ni kuanzia masanamu, hazina mpaka miji. Hebu fikiria, mji uko chini ya maji, hakika ni ajabu. Hivyo ili kukufanya na wewe mmoja wa watu wanaojua uwepo wa vitu vya ajabu chini ya maji, leo nimekuandalia video hii kukuonyesha vitu hivi ni vitu gani na vinapatikana wapi. Hivyo naomba nikukaribishe kwa kusubscribe channel hii ambayo inakwenda kwa jina la AL Info, kisha bonyeza alama ya kengele ili upate video hizi kila mara tunapoziweka. Mimi naitwa Amani, mwandaaji ni Justin Shedi. Namba 1, mto ndani ya bahari. Inafahamika kuwa mito karibia yote duniani humwaga maji yake ndani ya bahari, lakini hili lipo tofauti kidogo, na ndio maana limeingia katika listi ya hii ya vitu vya ajabu kukutwa ndani ya maji. Waogeleaji kina kirefu walipata kugundua mto ambao unatembea chini ya bahari nyeusi au tuseme Black Sea. Na mto huo maji yake yanaonekana tofauti kabisa na yale ya bahari. Baada ya wataalamu kwenda kuchunguza mto huo, waligundua kuwa mto huo una miti yake na majani yake, na kama ungekuwa nje ya bahari, basi urefu wake ungeweza kuufanya mto huo kuwa wa sita kwa ukubwa duniani. Namba 2, kifaru. Mpaka hii leo dunia imeshapitia kwenye vita mbalimbali na maji yalikuwa ni moja ya njia kubwa sana za usafirishaji wa baadhi ya silaha za kijeshi ikiwemo magari na vifaru. Katika kuthibitisha hili, video hii ya mwaka 2016 iliyochukuliwa na mwogeleaji katika pwani ya Miami ilionyesha kifaru cha kijeshi kikiwa chini ya maji, na kinavyoonekana ni kwamba kilizama miaka mingi sana iliyopita. Na baada ya wataalamu kuchunguza, ilijulikana kuwa kifaru hicho ni kutoka kwenye vita ya pili ya dunia. Namba 3, masanamu chini ya maji. Sanamu ni moja kati ya sanaa ambazo zimekuwa zikiishi muda mrefu sana na kubeba historia mbalimbali za dunia. Na hii ni kutokana na uimara wake na uwezo wa kudumu kwa muda mrefu bila kuathiriwa na hali ya hewa au majanga mbalimbali. Sanamu mara nyingi hupatikana au kutengenezwa katika maeneo ambayo mtu anaweza kuona, lakini uwepo wa masanamu chini ya maji ni jambo la kushangaza kwa wengi. Masanamu haya yalitengenezwa mwaka 2006 na mbunifu mchonga sanamu Jason deCaires Taylor, na lengo lake kuu ilikuwa ni kutengeneza maumbo ambayo baadaye viumbe wa majini wanaweza kupata makazi kutokana na kupoteza makazi yao baada ya kimbunga kutokea mwaka 2004. Lakini pia masanamu mengine yaliongezwa kama kumbukumbu ya watumwa wa Kiafrika milioni 2 waliozama katika bahari hiyo. Masanamu hayo zaidi ya 300 yapo katika maumbo mbalimbali ikiwemo waendesha baiskeli, watumwa na maumbo mbalimbali ya binadamu. Namba 4, mji wa Kimisri. Mwaka 2000, mtaalamu wa historia na mabaki mbalimbali ya vitu vya kale kutoka nchini Ufaransa alifanikiwa kugundua mji wa Kimisri chini ya maji katika bahari ya Mediterania. Mji huo ulikuwa ukiitwa Heraklion. Mji huo unaonekana ulikuwa wa kitajiri na watu waliokuwa wanakaa walikuwa na uwezo wa kifedha.
Na hii ni kutokana na mabaki yaliyokutwa kuonyesha ufahari huo. Wataalamu hao baada ya kuingia ndani ya maji waliweza kukuta vitu kama masanamu ya mafarao waliopita, sarafu za dhahabu, bila kusahau boti zilizo chini ya maji. Wataalamu baada ya kujiuliza sababu za mji huo kuwa chini ya maji, walipata sababu kadhaa ikiwemo ya kuongezeka kwa kina cha maji, hivyo mji wote ukamezwa chini ya bahari. Namba 5, Lion City. Mwaka 1959, mji wa Kichini uliofahamika kwa jina la Lion City walikuwa na mradi wa kutengeneza umeme wa maji. Hivyo, ili kupisha ujenzi wa kituo hicho cha umeme wa maji, wakaamua maji waelekeze katika mji huu wa zamani sana ambao unakadiriwa kujenga tangu mwaka 621 AD. Baada ya maji hao kufunika mji huo na mradi kufanyika, serikali ikasahau mji huo mpaka ilipofika mwaka 2001. Serikali walipoamua kutuma wataalamu kwenda kuangalia mji tena ili kujua unaendeleaje. Baada ya wataalamu kuangalia majengo yake na kila kitu kilikuwa bado kwenye hali nzuri kama ilivyokuwa mwanzo. Mpaka hapa nadhani bado unaendelea kuamini kuwa maji yanachukua vitu vingi sana ambavyo wengi hatukuwahi kuwaza kuwa vitakuwa chini ya maji. Huku tunaendelea na orodha hii, naomba nikukumbushe kusubscribe kwenye chaneli hii ambayo ni AL Info ili kupata video nyingi kama hizi. Hebu tuangalie namba 6, Piramidi. Kwa zaidi ya miaka 15, geologist anayefahamika kwa jina la Masaaki Kiruma kutoka nchini Japani amekuwa akiingia chini ya maji kuchunguza kitu kinachosadikika kuwa ni piramidi kinachopatikana huko nchini Japani katika eneo la Yonaguni. Kwa mujibu wa mtaalamu huyo, amekuwa akidai kuwa piramidi hilo lilitengenezwa na watu zaidi ya miaka 2000 iliyopita, na yeye anaamini kuwa piramidi hilo lilizama pamoja na mji wa watu uliozama. Japokuwa wataalamu wengine wamekuwa wakipingana na hilo kwa kudai kuwa maumbo hayo mfano wa piramidi yalijitengeneza yenyewe miaka mingi sana iliyopita. Namba 7, Jiji la Port Royal. Katika orodha hii, naomba tumalizie na jiji la Port Royal lililoko chini ya maji huko nchini Jamaika. Na inadaiwa jiji hili lilikuwa ikifahamika sana kwa mambo ya kikahaba na ilikuwa ni maskani kuu ya pirates au tuseme wahalifu wa majini. Kutokana na maovu yake, mji huu ulifahamika kama mji mwovu zaidi duniani, au kwa lugha ya wenzetu tuseme the wicked city in the world. Lakini asubuhi ya tarehe 7 Juni mwaka 1692, mji huu ulipigwa na tetemeko kubwa sana ambalo lilichukua uhai wa watu zaidi ya 2000, bila kusahau kuzamisha mji wote chini ya maji. Jambo ambalo wengine hudai kuwa ni kutokana na dhambi zao, hivyo Mungu aliwaadhibu. Hii leo mji huu upo chini ya maji na ni moja ya kivutio kikubwa cha utalii. Niseme asante kwa kutazama video hii. Tafadhali usiache kusubscribe kupitia chaneli hii kwa kubonyeza kitufe chekundu kisha alama ya kengele pembeni yake ili uweze kupata taarifa muda wowote tutakaoweka video yetu. Msomaji wako ni mimi Amani, mwandaaji ni Justin Shedi. Tukutane tena kwenye video nyingine. Asante.